Yes, urafiki sio urafiki usipochanganywa na kazi. Hii ni line ambayo inapatikana kwenye ngoma ya Faridi Kubanda ambayo inaitwa Propaganda. Mimi naitwa Mauki 26, karibu sana MakorokochoTV. Hii ni sehemu pekee ambayo unapata exclusive interview za mastaa ambao unawapenda na watu ambao unawafuatilia. Leo tuko na moja ya maproducer wa kipindi cha burudani, anaitwa Askofu TZA. Ni kipindi ambacho pendwa sana XXL. Kaka, mambo vipi?
Aise, poa, mambo?
Shwari kabisa.
Uko vizuri?
Mimi niko vizuri kabisa.
Sawa sawa, nafurahi.
Yeah. Wewe ni mtu ambaye una produce kipindi kikubwa sana ambacho vijana wengi ambao hata wako chuo wanasoma na watangazaji ambao unakuta labda wako kwenye vipindi vingine wanatamani kuwa pale ambapo wewe upo. Unaweza ukatupa labda short story, uliingiaje Clouds?
Bana, sio mchezo. Wewe huwezi kuwa short story.
Yeah.
Inabidi tuwe story ndefu, lakini sijui kama muda tunao sana, lakini mimi story yangu ya kuingia Clouds ni kama story za wengi ambao wako Clouds. Mimi nilipata line ya Ruge Mutahaba wakati niko Mtwara. Mtwara nimekaa kwa muda mrefu kidogo. Kwa hiyo wakati na struggle kuingia Clouds, nikawa napata kuzungumza na Ruge, alikuwa na project zake za THT. Kwa hiyo project nyingi za THT zilikuwa zikifika sehemu Mtwara lazima anipigie mimi, na hata baadhi ya rafiki zake wa karibu kipindi kile wakina Babu Tale, wakina Said Fella walikuwa wakiwa na event Mtwara, anaambia nina kijana wangu anaitwa Askofu. Kwa hiyo pale event za prime time promotion zikija Mtwara, mimi ndo nilikuwa na coordinate mpaka kukamilika kwa event. Yes.
Tarehe 26 mwezi wa pili ndio siku ambayo tunakumbuka kuondoka kwa Ruge Mutahaba. Sasa hivi ametimiza miaka miwili tokea ameondoka.
Kweli.
Nataka kujua siku ya kwanza kabisa kukutana na Ruge Mutahaba ilikuwaje?
Ilikuwaje kwa maana moment au ilikuwaje kwa maana tulivyozungumza?
Yeah, yani moment. Yeah, yani moment na mlivyozungumza tu kidogo.
Mimi mara ya kwanza nimekutana naye, by the way, mimi pamoja na kwamba tulikuwa yeye alikuwa akinitumia mimi nikiwa Mtwara, lakini bahati nzuri sikuwahi kukutana naye physical. Sasa wakati niko Mtwara nakumbuka Babu Tale ndo alikuwa ananisisitiza sana. Bana, Dodi, inabidi uje Clouds bana, nimeshaongea na Ruge. Mimi kila nikiingia kushoto nikitokea kulia Babu Tale atanipigia simu. Bana, hebu njoo bana THT hapa Ruge anakusubiri. Kwa hiyo hata mimi unaponiona hapa Clouds, sehemu kubwa ya msukumo wa mimi kuja Clouds aliufanya Babu Tale. Babu Tale ndo alikuwa ananipigia simu bana, nimeshaongea na Mwamba tayari, muibukie bana. Unajua hivyo, yani ilikuwa ni hivyo. Yani unaweza kuiangalia connection namna ambavyo ilitoka kwa Ruge baada ya kuanza kufanya kazi na kina Tale wakaona namna ambavyo mimi nina nguvu labda na uthubutu, wakaona wewe unatakiwa uje Clouds kabisa Dar es Salaam.
Yeah.
Yeah.
Ruge, kuna moja ya interview ambayo alifanya kwenye kipindi chako ambacho wewe unakiproduce XXL. Nafikiri kabla ya kufanya interview kuna maswali ambayo wewe huwa unaandaa kama producer, si ndio hivyo?
Yes.
Kuna swali ambalo aliulizwa na mtangazaji ambaye alikuwepo kipindi hicho Bidaze, na akaulizwa kwamba ushindani ambao uko Alikiba na yule mtu mwingine, kwamba watu wengi walivyoitafsiri ni kama Ruge alicreate kile kitu. Wewe unaweza ukakizungumzia kidogo.
Majibu yake yalikuwa very clear, Marehemu Ruge kwenye ile event na ile interview. Na by the way, ile interview ilikuwa ni mfululizo au series za interview kwenye Double XL ambazo Alhamisi tulikuwa na Alikiba, I mean tulikuwa na Ommy Dimpoz. Sasa tukawa tunajiuliza kama team, bana hii tunaifungaje? Kwa sababu tayari kama kila mtu kashazungumza, huyu kazungumza hivi, huyu kazungumza vile, tunaifanyaje hii kuifunga? Mimi ndo nilimapproach bosi Ruge. Tena Ruge aliniambia, Askofu, unataka niongee nini? Nikamwambia no, wewe unajua ni godfather wa muziki na watu wengi wanakuzingatia. Kwa hiyo neno lako linaweza likasaidia watu wengi pengine kuchukua kama point ya msingi ya wao kusonga mbele zaidi. Kwa hiyo nilipomwambia ile akakubali, na akakubali, ndio tukafanya interview. Nakumbuka ilikuwa mwaka 2016 17 kama sikosei. Yes, ilikuwa ni mwezi Novemba tarehe 25. Naikumbuka hadi hiyo siku ya interview. Yes.
2014 Alikiba ndo alirudi kwenye game kwa kupitia ngoma yake ya Mwana. Na pia watu wanasema kwamba labda nyinyi timu XXL au timu Clouds mna mchango kumrudisha Alikiba kwenye game. Hiki kitu nyinyi ni cha kweli?
Mchango wa Alikiba kurudi kwenye game ni wa kwake mwenyewe. Aliamua, aliona nimekaa kimya muda mrefu na sasa hivi ni wakati wangu wa kutoka. Sisi kama media kazi yetu ni kusupport vipaji, kusupport muziki, kusupport wasanii. Kazi ya media sio kazi nyingine. Sisi tuna kazi moja tu ya kupromote. Kwa hiyo hata ukiwa msanii ukaleta kazi yako, tutakupromote. Ndio kazi yetu kubwa sisi. Yes.
Wakati unakuja Clouds ulimkuta Dazen na sasa hivi ameondoka. Nataka kujua si kabla hajaondoka alikwambia?
Unajua mimi na Dazen ni watu ambao tulikuwa tunafanya kazi kwa karibu sana na tulikuwa tunazungumza vitu vingi. Umeelewa eh? Kuniambia kwamba anaondoka hakuniambia, lakini fununu za yeye kuondoka nilikuwa nazo muda mrefu kidogo. Lakini kuniambia kwamba bana mimi ndo naondoka hivi na hivi, mimi niliona kama Watanzania wengine walivyoona. Wameona post ile, baadaye sisi tuna group yetu ya WhatsApp, Brother akaandika, bana, tulikuwa pamoja, mimi nawatakia kila la heri na nini na nini, ni baada ya kuona ile video. Kwa hiyo kusema kwamba nilikuwa nimeiona kabla au aliniambia kabla na kuelekea, nitakuwa nadanganya. Sikuwa ninafahamu.
Yeah. Alikuwa ni king wa afternoon shows. Unafikiri ile bado yuko nayo ile king, kwa sababu hafanyi show ya mchana, anafanya show ya jioni, bado ana ule ufalme wa vipindi vya burudani?
Swali liko technique kidogo hilo, kwa sababu ye ni afternoon, ni show za mchana, mfalme wa show za mchana. Kwa hiyo manake kama ameondoka kwenye ngome ya show za mchana, manake ni kwamba hata ufalme umeshaondoka tayari. Kwa maana kwamba yeye tena hawezi kuwa mfalme wa show za mchana. Kwa hiyo manake labda tuangalie hawa waliopo sasa hivi kwenye show za mchana, nani ana deserve kuwa mfalme wa hiyo, nani amini ana deserve kuvaa hiyo crown ya King of Afternoon Shows. Lakini ukiangalia wapo watu wanafanya vizuri kwenye show za mchana, kina Kennedy ukimsikiliza unamwona kabisa ni mtu ambaye anakuwa na anaelekea kuwa mkubwa zaidi.
Uaminifu ni kama mshahara, fanya kazi ili upate.
Ili upate. Yes.
Hii ni line ambayo inapatikana kwenye ngoma Farid Kubanda ambayo inaitwa Bongo Hip Hop. Unaweza ukaifafanua kidogo, kwa sababu nilisikia kuna sehemu siku moja tumekaa ukaona unaizungumzia. Hebu ifafanue kidogo.
Umenichekesha homeboy. Unajua mimi ni miongoni mwa mashabiki wakubwa wa muziki wa Fid Q, na huwa napenda kusikiliza muziki wake, si kwa ajili ya kusikiliza kwa maana ya kuburudika, kwa maana ya ala na instrument ambayo inapigwa kwenye ule muziki, lakini napenda kusikiliza kwa ajili ya kupata neno. Ukisikia neno uaminifu ni kama kazi, I mean, uaminifu ni kama mshahara, fanya kazi ili upate.
Mshahara, fanya kazi ili upate.
Nadhani Fid anamaanisha kwamba uaminifu haupatikani kirahisi. Umenielewa? Yaani uaminifu hauwezi kujengwa kwa siku moja au mbili. Wewe ni shahidi. Pengine wakati unaanza, mmiliki wa hii Makorokocho alikuwa hawezi kukupa hata mic utoke nayo nje. Lakini kwa namna ambavyo unaenda, unaenda, anaona kumbe anaweza. Kwa hiyo trust ile inajengwa. Trust sio zawadi mtu anapewa. Yaani trust inajengwa, uaminifu unajengwa. Maana kwambia uaminifu ni kama mshahara, ili uupate lazima ufanye kazi. Na unajua kabisa huwezi kupata mshahara bila kufanya kazi. Yes.
Kuna mtu kama mimi ambaye nakufuatilia kitambo na huwa kidogo yani najifunza vitu vingi kutoka kwako wewe. Naona huyu askofu akitoka Clouds hapa ataingia kwenye siasa. Hiki kitu vipi? Kwa sababu naona kama una hizo harakati, na kuna moja mtangazaji alikuwa onea akasema askofu ni mtu ambaye ana namba za wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa, yani kila namba ukitaka ya kiongozi kutoka serikalini mtafute askofu. Hiki kitu vipi?
Hapana, mimi sitegemei kuingia huko, isipokuwa mimi ni mdau wa kimaendeleo. Kwa hiyo unapokuwa mdau wa kimaendeleo, kuwa na namba za hao watu ni kawaida, na especially mtu binafsi kama mimi nimekuwa ni coordinator mkuu au mratibu mkuu wa Fiesta almost huu ni mwaka wa 5 au wa 6 mfululizo, umenielewa? Na Fiesta tunafanya kwenye mikoa, umeelewa? Na huwezi kupeleka Fiesta kwenye mkoa, unaenda Mwanza hujamuona Mongela, unaenda sijui labda unapeleka Simiyu hujamuona Mtaka, unarudi Dar es Salaam hujamuona Kunenge. Kwa hiyo communication hizo zinakuwepo kwamba bana mkuu naomba hivi na hivi, bana security hivi na hivi. Kwa hiyo zinakuwepo tu, na unapozungumza na watu, unapozungumza na mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, wao ni wenye viti wa kamati za ulinzi na usalama. Kwa hiyo it's obvious atakuunganisha kwa OCD, atakuunganisha kwa RPC. Kwa hiyo ndo network ambavyo inakuwa.
Hivi askofu akimsimamia msanii, yani akiwa meneja wa msanii, kuna ubaya?
Ubaya upo. Nafsi nitajipendelea. Na mimi nadhani kazi yangu inanihitaji niwe neutral zaidi ili niweze kutoa usawa kwenye kipindi. Kwa hiyo nikisema leo hii na manage mtu fulani, maana yake nitaweka kipaumbele zaidi kwake.
Yeah. Producer gani wa vipindi vya mchana vya burudani ambavyo wewe unamfuatia unaona huyu yuko vizuri kidogo, kwa kumuinspire, kwa sababu wewe naamini ni producer ambaye vijana wengi sana wanakutizama?
Bana, kusema ukweli sio wengi, isipokuwa kuna jamaa mmoja anaitwa, yeye hapendi kuonekana, anaitwa nani? Big Chawa.
Big Chawa.
Yes. Big Chawa namfuatilia na napenda njia ambayo yeye amechagua. Unajua sisi watu wa nyuma ya kamera, ndio maana hata unaona tumesumbuka kidogo kufanya interview.
Yeah.
Mara nyingi hatupendi kuonekana kwa sababu sehemu tunazoenda muda mwingine unaenda kufanya interview, unaenda kutafuta material, sehemu ambazo wakikujua wewe ni fulani inaweza kawa na ugumu kidogo kupata. Umeona? Kwa hiyo naona na yeye amepita njia hizo hizo, hapendi showbiz, hapendi kuonekana, na ndipo kazi yetu pia inatulazimu hivyo. That's why unaona kuna presenters ambao hao ni personalities, afu tuko sisi underground ambao kazi yetu ni kwenda sehemu mbalimbali na kujichanganya. Yes.
Kwa hiyo kitu gani ambacho kinakuvutia kwa Big Chawa?
Harakati zake tu, namna ambavyo anafanya interviews na namna ambavyo ameenda tofauti. Leo hii anaweza akamtafuta Mzee Chillo, akamuuliza bana Fid Q labda na Joh Makini, line ya Fid Q na Joh Makini unaionaje? Kwa mtu kama Mzee Chillo unaona Fid na Joh Makini, yani unaona kidogo kuna huo utofauti, lakini yani amechagua kupita kwenye njia yake hiyo. Kusema kweli mimi ananivutia sana
MC gani kwako wewe ni bora kwa sasa hivi wa hip hop?
Kwa hip hop. Kwa kusema bora kwamba huyu ni wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne nitadanganya. Isipokuwa naona bora ni wengi sana. Ukitoa hao ambao tunawafahamu, wapo wengine sasa hivi wanakuja. Kwa mfano kama huyu Rapture, hii t-shirt yake nimevaa.
Rapture, yeah.
Yes, inaitwa Wanangu 99, na sisi kama Clouds ni watu wa kufungulia watu dunia. Rapture ni MC ambaye anakuja sasa hivi na anafanya vizuri. Hakuna asiyemjua Rapture, si ndio? Kwa hiyo sisi kazi yetu kama nilivyokuambia, tunapokea vipaji, tunavikuza, tunaacha waendelee. Yes.
Nashukuru kwa time yako japo imekuwa mbinde sana mzee.
Haina shida.